Sheikh Muharram Juma Doga rahmatullahi alayh. Kwa ufupi na ufinyu wa wakati, tunaweza tukamweleza namna ambavyo tumesikia na tumepata kutoka kwa wanazuoni mbalimbali wakiwemo wanafunzi wake, kazi aliyoifanya na tuliyomshuhudia. Ndugu zangu Waislamu, tuzungumze kwa ufupi sana. Tumefiwa, tukubali kwamba tumefiwa, tena tumefiwa na mwanachuoni mkubwa ambaye mchango wake ni mkubwa sana katika kusomesha na katika dawa. Kazi hii ameifanya sana almarhum rahmatullahi alayh Sheikh Muharram Juma Doga. Kwa hiyo huu ni msiba wetu sote, sio msiba wa mtu mmoja wala sio msiba wa familia peke yake. Ni msiba wa mashekhe, msiba wa wanazuoni wote, msiba wa Waislamu wote. Mimi nina hakika kwamba hakuna katika Tanzania asiyemfahamu Sheikh Muharram Juma Doga kwa ilmu yake na umahiri wake. Sikumbuki kwamba kuna mashariki namjua kwa kazi ambayo ameifanya. Sisi tuthamini kazi yake, tuendeleze kazi yake, tuifanye kazi yake kwa kile kile kilichopatikana, ifanywe kazi yake, watu wasibakie, kwa sababu hili ni pengo limeingia. Idha mata alimun thalimat fil islami thulma la yasudduha shay'un ma damat as-samawati wal ard. Afapo mwana wa chuoni kunaingia ufa katika Uislamu. Uislamu unakuwa umeingia ufa, hata kuwe na wanazuoni wengine, lakini sio wa namna yake. Na maneno haya yanaonyesha na sisi tumepata ufa katika Uislamu wetu Tanzania. Ilikuwa watu wengi wanamkimbilia, ilikuwa mambo mengi yakifanywa wanakimbiliwa. Kwa hiyo huu ni ufa umeingia katika Uislamu wetu Tanzania. Sisi tushike tabia zake, tushike mwenendo wake. Yeye mbali ya kufahamika katika nchi zetu hizi, lakini mwanachuoni kama mnavyoelewa, yeye hafi moja kwa moja kama wanavyokufa watu wengine. Mtu mwingine asiyekuwa mwanachuoni akifa na kufa fififi, lakini huyu ni mwanachuoni. Ndio yale maneno yule msemaji anasema, akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta turabi ramim. Yani mwenye ilmu, akhul ilmi, maana mwenye ilmu yu hai milele baada ya kufa kwake, kwa sababu ameacha athari ya ilmu, ameacha athari katika dawa aliyoifanya na watu wanaendelea kufanya, kwa ile kuwa kwake hai kunaendelea, hali ya kuwa yeye amepumzika katika kabri yake. Ndio Sheikh Muharram Juma Doga.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huu si uwanja wa mawaidha, bali ni uwanja wa elimu. Alionipa nafasi hii ndio ameniagiza hivyo. Ili iwe elimu basi itolewe kwa waliokuwa nao hiyo elimu. Faqidu shay'i la yu'ti, asonacho hatoi. Sasa kanipa agizo hapa, sema elimu. Na mbaya zaidi Kiwanja kimepakata wenye elimu. Ni nukuu maneno ya huyo aliyosema, wa min ajabin ihda'u tamrin li Khaybarin wa ta'limu Zaidin ba'dha ilmi al-faraidhi. Ni ajabu, ni kituko, ni kutoeleweka. Unatoka huku Temeke na kikasha chako cha tende unaenda kuwapelekea zawadi watu wa Madina, au umempigisha magoti Zaid ukamfundisha sehemu ya ilmu ya faraidh, kwa sababu wewe ulipata bahati kusomeshwa rahabia. Lazima watu wakuone vichekesho. Sasa sijui nifanyeje, lakini ndio nishasimama. Basi twende katika upande, labda ni amri hii, na ili iwe amri, wakiwemo wanasheria pamoja na huyu mzee tuliomkusudia hapa, Mwenyezi Mungu amrahamu. Ukiambiwa fanya, basi ukifanya mara moja ndio ushatoka katika uhdatul wujub. Sio ufanye urudie urudie urudie. Kaa chini, ukikaa ushamaliza. Sasa mimi nichukue ule upande wa kutabaruku, na alhamdulillah ni katika watu wanaoamini tabaruku ipo. Basi ni tabaruku kwa kusema neno moja, nalo nanukuu maneno ya wenye elimu. Kuna mtu aliwahi kusikika akisema kuwazungumzia watu fulani, akawatizama, akawafanyia utafiti, kisha kama mwanadamu akaona naye atoe mchango baada ya kuangalia maisha ya watu wale, akasema hawa radhu bil amani wabtulu bihududihim wa khadhu bihara aljiddi, katika riwaya bihara alhubbi, na katika riwaya nyingine bihara alhathi, famabtallu. Aliwatizama watu wale akawakuta ni watu wanaojifaharisha, kujinasibu, kujiingiza katika kundi la wanachuoni, ilhali wao si katika wanachuoni. Akaona ngoja niseme neno libaki liishi milele kwa sababu ya mawaidha kwa wengine. Sema hawa wameridhia maisha ya kutamani tu, lakini mbaya zaidi wana vyeo hawa. Wengine wanaitwa mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, washehe wa kata. Wakatosheka na yale majina ya vyeo vya kielimu. Mbaya zaidi, wakhadhu bihara aljiddi, siku moja wakapiga mbizi katika bahari ya kujitahidi na ya kufanya. Cha ajabu walivyotoka, famabtalu, hawakuroa. Wamepiga mbizi, lakini walivyotoka wakavu, haikuroa ndevu zao wala kanzu zao wala vitabu walivyovishika. Nimeanza hivi, nishawahi kusema siku moja huko na nikawa sikueleweka, lakini nitarudia kila kitokea vitu kama hivi, kwa sababu kila mmoja atakwenda kaburini peke yake katavomsindikiza huyu mzee. Kisha mbaya zaidi, sio kila mmoja anaweza kupata nafasi akasimama mbele za watu kama hivi. Najua hapa mko wengi na wote mnaweza kuyasema haya, lakini tutachaguliwa wachache. Na unayo maneno, lakini hutopata nafasi ya kusimamishwa hapa. Sasa ukipata nafasi katika mkutano mkubwa kama huu, usiseme ukachekesha, na wala usiseme ukajifaharisha tu, wala usiseme kuonyesha we nani. Wasaidie watu kwa fursa ulioipata ya kuwaambia ukweli. Mwanachuoni ni kama hivi. Naisikia mitabu hiyo, ndio wanachuoni. Nyumba ya mwanachuoni ni ile ambayo kwamba watu wanapishana na vitabu, sio na briefcase za dhahabu. Ndio mwanachuoni. Idha kunta fi shay'in fakun fihi. Umma huu unaonekana hali zilivyo, mahitaji ya watu wa kielimu. Sasa tufike pahala kile ambacho tunakijua, kitabu kimoja, viwili, vitatu, vinne, kaa chini wasomeshe watu. Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wetu huyu, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, na alifanye kaburi lake ni raudha min riyadhil janna, na wala siwe hufra katika mashimo ya moto. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha al-ahbab, famadha asaya an aqul عن مثل هذا الرجل العالم الزاهد الفقيه؟ نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبله ويتقبل من جهوده وعلمه. أنا الذي أريد أن أقف عليه فقط، شيخ محرم عاش فقيرا فقيها زاهدا عالما، وبصماته موجودة. قالوا أتعرفون الفتى؟ قلنا نعم، هل يخفى القمر؟ لا يحتاج اليوم نحن أن نتكلم عن القمر ونشرح للناس أو للأمة جمعاء عن القمر ما هو. القمر معروف، إلا من عمى الله بصره وبصيرته لا يعرف القمر. Ndugu zanguni, sina haja mimi kueleza, na washekhe wenzangu wametangulia, wametoa sifa wa Shekhe Muharram. Sheikh Muharram inajulikana, ni maarufu, hamna haja mimi Abdul Qadir nimtaje yeye na nani nani, lakini mimi nitaka nitoa nasaha moja tu. Sheikh Muharram tumemkosa leo, na sisi yote marehemu ya kutarajiwa. Ndio tumejiandaa nini? Tulab alilm leo watakuwa kama shekhe, pamoja na tunajua umri yake, afya yake, lakini alikuwa anafundisha kila siku. Sisi wa shekhe ambaye tuna ilmu kidogo tunafundisha au tunashughulikia na dunia?